Kwa sababu aji wanajaribu kupata access ya watoto wanashindwa. Ndio maana si eti kwamba watoto wangu wanachukiwa na watu. Niliona wakisimama kwa kamera wakisema eti from the day my mothers died everybody ran away. Nobody ran away. Nyinyi, huyu mwanaume ambaye anaitwa Gitau ndiye aliweka block, aliziba watu wasiingie huko, na kwa sababu huko sasa, mtu akikwambia usiende kwake, utaenda kwake? Watu wanapenda Sky, watu wanapenda Sky, wanapenda Dani. Everybody love my children, but kama wanazuiwa kuingia huko, how do you expect watu waende huko? At respect the privacy of the children. Sikizeni niwaulize, mama ya Betty Bayo ambaye ni shosho mwenyewe alikatazwa kuona hawa watoto. Mama ya Betty Bayo akiwa Amerika alikatazwa kuona hawa watoto. Mama yake akijaribu kuona hawa watoto, akijaribu kuongea ile shida inaendelea huko social media, wanampiga, wanamuongelea vibaya, wanatukana huyo mama majina ya kila aina, kwa sababu huyu mwanaume anajifanya mpole. Ni wale wanaume wanajifanya wapole, lakini ni wale wanaume wakora. No, me I'm not in social media, me I'm not like this, I'm not like that. Sisi tunajua watu ambao wanaitwa pretenders. Kwa nini anakataza familia ya Betty Bayo kuona watoto? Na leo kama wanasema ni ukweli, waingie na mama ya Betty Bayo live, ama sister ya Betty Bayo, ama brother ya Betty Bayo, waine. Saa hii nataka familia ya Betty Bayo wasimame waseme kama wameruhusiwa kuona hawa watoto, walikatazwa kuona hawa watoto. Familia, mama ya Betty Bayo ananipigia kila siku akilia, sisters wananipigia kila siku akilia. Kazi ya Gitau ni kusema kwamba unajua wanawafuata maana wanataka mali sijui ya mama yenu. Mali gani tuna haja naye? Mimi mwenyewe niko na mali, sihitaji mali ya mtu. I don't need money. I already have money. What I need is my children. Kila mtu ako na mbegu yake, kila mtu azae na mtu. Hatuwezi kubali hiyo tabia ati kwa sababu sasa nimeokoka na nimejazwa na Roho Mtakatifu ninyamaze. Ninyamaze. Eti nyamaza utapoteza kiti ya Kasarani. Kiti gani ya Kasarani mbele ya watoto wangu? Nipatie watoto wangu kwanza. Mambo ya kiti ya Kasarani tutaongea baadaye. Kwanza watoto. House girl, house girl, house girl wa Betty Bayo ambaye amekaa na hawa watoto miaka 5 alifukuzwa, ako hapa. Winnie ako hapa. Alifukuzwa kwa hiyo nyumba na amekaa na hawa watoto 5 years. Nasikia mpaka kulia katika wakati naona huyo mtoto anaingia katika TikTok live, anadanganyana live, anasema anaendelea vizuri. Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni? Mnaona Sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona Sky ni kwenda anaenda kuharibika, lakini si watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Watu watafurahia wakisikia mtoto wangu amezaa ama destiny yake imeharibika. Na niko hapa na niko na uwezo wa kuongea. Social media wameongea, mimi sitanyamaza tena. Wanirudishie watoto wangu wote wawili. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Na kuna mambo ninajua, kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema mimi niliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema nini niliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini niliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau usinizoee. Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo. So tafadhali mimi sitaki mambo mengi.